إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu ameizungumzia dhambi ya shirki kwa maneno makali sana, bali hakuna dhambi katika dhambi alizozikataza Allah subhanahu wa ta'ala ambayo mwisho wake ni mbaya kama dhambi ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ashirku wa huwa taswiyatu ghairi Allah billah fi shay'in min khasa'is Allah. Ushirikina ni kumsawazisha asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukamfanya ni sawa na Allah subhanahu wa ta'ala katika chochote kile ambacho chamhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Kasarfi al-ibadati li ghairi Allah, kama kupeleka ibada katika ibada alizotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye kuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mfano akaomba maiti au akaomba sanamu au akaomba mti, jua au mwezi, chochote kile, huyu amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ameipeleka ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ibada ya dua ambayo ni ibada tukufu aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa kufanya hivyo atakuwa amejitoa katika Uislamu na kuitwa ni mushrik, wal iyadhu billah. Ibadallah, katika uovu wa dhambi ya shirk, Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehe yule anayekufa nayo bila ya kutubia. Qala ta'ala: inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah subhanahu wa ta'ala hasamehe dhambi ya kumshirikisha kwa yule anayekufa nayo dhambi hii. Ama madhambi chini ya shirk, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akamsamehe yule anayemtaka, na ikiwa atamadhibu basi atamadhibu kwa kadri ya dhambi alizozifanya, kisha amtoe motoni na kumuingiza peponi kwa tauhidi aliyokuwa nayo katika moyo wake. Lakini mushrik, Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehe anayekwenda mbele yake na dhambi ya shirki, wal iyadhu billah. Ibadallah, kuonyesha hatari ya dhambi ya shirk, Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake: innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika yule anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni haramu kwake yeye kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma'wahu an-nar, na ikiwa hataingia peponi makazi yake itakuwa ni moto.
Motoni, waliyadhu billah. Wama lidhalimina min ansar, na washirikina madhalim hawatapata wenye kuwanusuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, dhambi ya shirki ni dhambi ya hatari kiasi cha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewaonya mpaka mitume wake ambao wako mbali kabisa na shirki. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala amwambia, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairu khalqillah, amwambia nimekuletea wahi wewe na wale waliokuwa kabla yako katika mitume, la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk, lau kama utanishirikisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko mbali kabisa na shirk, la yahbatanna 'amaluk, amali zako zote zitaharibika, wala takunanna min alkhasirin, na utakuwa katika wale waliokula khasara. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul An'am ataja orodha ya mitume wake wengi, kisha akasema walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun, lau kama wangenishirikisha hawa pamoja na utukufu wa daraja walizokuwa nazo mbele ya Allah, la habita anhum ma kanu ya'malun, amali zao zote walizozifanya. Na mitume wa Allah walikuwa na amali tukufu nyingi. Allah subhanahu wa ta'ala asema amali zao zote zingelianguka, wasingebakia hata na amali moja itakayokubaliwa mbele ya Allah. Fa subhanallah, namna gani Allah azungumza kwa maneno makali mpaka kwa mitume wa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala asema lau kama wangenishirikisha nisingelikubali hata amali moja katika walizozifanya. Kafu sisi leo, wangapi katika watu leo waliyadhu billah wazama katika shirki kwa sababu ya maradhi yaliyowapata, wakakosa subra, wakaelekea kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kutaka shifa juu ya maradhi yao, wakati wasoma katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha maridtu fahuwa yashfin. Allah subhanahu wa ta'ala, unapokuwa mgonjwa yeye ndiye anayeponya. Na Allah subhanahu wa ta'ala akwambia, wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Allah subhanahu wa ta'ala akikugusa na madhara, wallahi hakuna yeyote anayekuondolea wala aliye na uwezo wa kukuondolea isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wameliona jambo la sahali kuelekea katika kufanya mambo ya sihir, kufanya mambo ya kishirikina bila ya kujali kuwa ni sababu ya kuwatoa katika Uislamu. Nas'al Allah al-afiyata was-salama. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، الله سبحانه وتعالى aeleza dua ya Ibrahim alayhi salatu wassalam aliyomuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Ibrahim, akasema wajnubni wa bani an na'budu al-asnam. Akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amwepushe yeye pamoja na watoto wake kutokamana na kuabudu masanamu. Ibadallah, yataka tufahamu kuwa Ibrahim alayhi salatu wassalam ndiye aliyesimama dhidi ya umma mzima kwa ajili ya kuwalingania katika tauhid na kuwakataza kutokamana na shirk, bali akafikia mpaka kuyavunja masanamu ya jamaa zake waliokuwa wakiabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na baada ya yote hayo amuomba Allah subhanahu wa ta'ala Yeye na watoto wake kutokamana na kuabudu masanamu. Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas. Wengi katika watu wamepotea wakaingia katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wengine kwa kujua na wengine kwa kutojua, waliyadhu billah. Na yote imechangiwa kwa sababu wengi kati yetu sisi hatutaki kukaa chini kuisoma tauhid na kuifahamu tauhid na kuisoma shirki ili kujiepusha na ushirikina. Yaqulu Ibrahim at-Taymi rahimahullah, wa man ya'manu al-bala ba'da Ibrahim alayhi salatu wassalam, na ni nani ambaye amekaa na amani kutokamana na balaa akawa ametosheka vile alivyo, haogopi kuweza kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala? Wakati Ibrahim alayhi salam aliogopa shirk na kumwomba Allah amwepushe yeye na watoto wake kutokamana na ushirikina. Ibadallah, Hudhaifa radhiyallahu anhu arda asema, kana an-nas yasaluna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam 'anil khair wa kuntu as'aluhu 'anil sharri makhafata yudrikani. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Huyo sahaba ambaye hakuna yeyote kati yetu sisi leo aweza kuthubutu kusema amcha Allah zaidi ya sahaba wa mtume wa Allah alayhi salatu wassalam, asema walikuwa watu wakimuuliza mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu khari, mimi nilikuwa nikimuuliza kuhusu shari. Kwa nini? Kwa sababu nachelea na kuogopa isije ile shari ikanipata mimi. Kwa hivyo ni juu ya Muislamu kuijua khari na kuifuata, na ni juu ya Muislamu kuijua shari ili ajiepushe nayo. Ibadallah, katika dua ya waumini ambao Allah amewasifu, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allah aitaja hii dua na kuwasifu wale waliokuwa wakimuomba kwa hii dua, Rabbana la tuzigh qulubana, wamuomba Allah asizipotoshe nyoyo zao, baada idh hadaitana, baada ya kuwa ushatuongoa ya Allah. Kwa sababu usijione kuwa leo ni Muislamu, kuna hatari ibadallah, ikiwa hautamuomba Allah thabat na ikiwa Allah hakukupa thabat, kuna hatari ya mtu kuteleza na kugeuka, waliyadhu billah, kuingia katika shirki au kufru, waliyadhu billah. Na ndio maana dua ambayo zaidi alikuwa akimuomba Mtume sallallahu alayhi wasallam Mola wake, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe thabat katika dini yake. Sasa ikiwa huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi na wewe ni nani tukae bila kuisoma tauhid wala kujishughulisha wala kuisoma shirki wala kujishughulisha, kisha umekaa na amani wala huogopi kuweza kuteleza katika shirki? Na wallahi lau utakaa chini Muislamu isome tauhid kisawasawa na uijua shirki ni nini, utajikuta kuwa kuna mambo mengi ulikuwa ukiyafanya na matamshi mengi ukiyatamka yalikuwa ni matamshi ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, waliyadhu billah. Allah Allah, ibadallah, kuna mambo ambayo hakuna udhuru kwa Muislamu, ni wajibu juu yake atafute ilmu na kuyajua. Wallahi aibu kubwa leo kama Muislamu atasimamishwa aambiwe ni nini maana ya tauhid, hajui. Wallahi aibun, aulizwa Muislamu nini maana ya shirki, hajui. Muislamu wa vipi uifahamu tauhid ambao ndio chanzo cha wewe kuwa Muislamu? Muislamu wa vipi wewe huijui shirki wakati ndio hatari kubwa? Kuna madhambi mengi makubwa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hajazungumza dhambi kwa maneno makali kama dhambi ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.